Kisha kipata hicho kiwanja cha mazishi, mi naomba kuwe kuna utaratibu maalum jinsi ya kuzika, kwa sababu anaweza akafariki mtoto likachimbwa eneo kubwa, pengine kupata ajira kwa vijana, wakawepo watu kule special ambao wanaweza kutizama ni mtu wa aina gani kafariki, na ni sahihi, itasaidia hata kwa vijana kupata ajira.
Lakini sisi tunapopeleka maiti pale tutachangia gharama ile ya mchoro. Tutakuwa tumepata ajira, lakini tumetunza eneo lisitumike kwa fujo. Kwa hiyo umenitanga ajira hiyo, waambie ajira ipo, isipokuwa kila mtu atakwenda
Jina naitwa Bahati John Mwaipopo. Kwa sababu tunaendelea kununua kiwanja, lakini huku tunaendelea kufa. Tulikuwa tunaomba tuwaombe mamlaka tupate kibali cha kwenda kuzika Tanganyika, kwa sababu wenzetu bado wana maeneo. Vinginevyo kule juu kumejaa, tutaanza kwenda kuzika juu ya kaburi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tupate kibali upande huu wakati wa Utengule Usongwe, twende tukazika.
tengeneza mamlaka ya Mbalizi, wa kwanza ni wewe.
Asante sana. Mwenyekiti.
Kwa maana hiyo eneo lile kulitumia sisi ni haki yetu, wala sio la kuomba. Sawa? Kwa mazoea, kwa vile tulikuwa tunakwenda Shigamba, ndio inatubidi tununue eneo lingine kufuatana na jiografia yetu ili tuweze kuzika watu wengine kule. Kwa hiyo wewe ukipata tatizo lolote nipigie simu, bwana tuna janga. Kila msiba unapotokea nyumbani kwetu, tuweke mpango wa kuwasafirisha vijana wafike haraka sehemu ya makaburi.
Elimu nzuri kwa sababu hatuna eneo kama ofisi ya kijiji. Kwanza nimpongeze mwenyekiti wa kijiji Bwana Mwampamba kwa juhudi zake kwa kufuatilia hili swala. Tulipokuwa tunasikia kwamba eneo limejaa, tulikuwa tunaona kuna eneo pale ni dogo halitatosha, lakini kwa timu yake kuunda timu kwa ajili ya kwenda kutafuta hilo eneo, sisi tumefurahi, tumeona tupate ile eneo. Tulikuwa tunawaza tutaunda kwenda Tanganyika, tukwepi, hatuwezi kukwepa kule, ndio kwenye nyumba yetu ya milele. Kwa hiyo lile swala ni la kwetu sisi lina.
Dickson Swalo, ni mkazi wa Mbalizi, eneo la Headline. Kimsingi niseme tu kwamba mkutano umekuwa ni mkutano mzuri na wenye tija, kwa sababu kile ambacho tulikuwa tunakwenda kukijadili na ambacho kama viongozi wa serikali ya Mbalizi wameenda kukitoa ni kitu ambacho ni cha muhimu sana katika jamii, kwa sababu jamii tumeumbiwa kufa, na kama tumeumbiwa kufa lazima tuwe na eneo la kuweza kuhifadhi miili ya ndugu zetu. Pia hata mimi mwenyewe kama itanitokea leo, kuna mzigo mkubwa sana juu ya uchumi, ya ugumu wa uchumi na hali mambo kutokwenda vizuri, lakini nilikuwa naomba sana kama hoja iliyotolewa kwamba kwa sababu Mbalizi ilikuwa na vitega uchumi ambavyo tayari sasa vinamilikiwa na mamlaka ya mji, mji wa Mbalizi unatakiwa ndio uchukue jukumu sasa la kubeba hii dhamana ya kununua hilo eneo.
Majina?
Naitwa Alex Aaron Msumi.
Hii leo mkutano umeitikiwa kwa wingi na wananchi wamepokea kwa furaha hili swala, kwa sababu kila mmoja lilikuwa linamuumiza kichwa baada ya kuona lile eneo limejaa. Lakini kuna watu wanazungumzia kuhusiana na vyanzo vya mapato vya mji mdogo wa Mbalizi. Hili lipoje?
Hii liko hivi. Mbalizi vyanzo vya mapato vilikuwa vingi, tulikuwa na vyumba, tulikuwa na mashine, lakini halmashauri walichukua hivyo vitu vyote. Halmashauri wanakusanya mapato ya vyumba, lakini sisi tumeliona hili kwa wananchi. Wananchi wangeweza kuchanga mchango wa kupata eneo la milioni 30. Lakini mawazo yetu sisi pia kama wajumbe wa serikali, sisi ambao tunamsaidia Mwampamba, yani tukaona wananchi huku nje wana sura tofauti mpaka kwenye mkutano. Yani wao waliona kabisa, yani kama hili hapa tunakwenda kuwapa mzigo wa mchango, tuna mchango wa kituo cha afya. Tena tunaenda kuwachangisha mchango ambao hatujui tungewachangisha shilingi ngapi. Lakini sisi tukamshauri Mwampamba swala hili alipeleke mamlaka alipeleke halmashauri tununulie eneo. Kwa sababu hata tukinunua eneo la kitongoji bado litakuwa la halmashauri tu, litakuwa la mji mdogo. Baadaye watalichukua eneo, hata kama tutakuwa na matumizi ya makaburi bado tu kutakuwa na msukumo kwa ajili ya hilo eneo.
Kwa nyinyi kama viongozi mnaomsaidia Mwampamba, mmemshauri kwamba hili swala alipeleke halmashauri ili halmashauri waangalie ni jinsi gani sasa wanaweza wakasaidia upatikanaji wa hilo eneo.
Ya, sisi tumemshauri Mwampamba kwamba hili hapa itakuwa na sura mbaya kwa sababu hao wananchi hawajawahi kuchangishwa eneo la maziko. Kwa hiyo sisi tukaomba kabisa, yani ili swala tukilipeleka tunaweza kupewa na serikali kwa ajili ya kununua eneo la maziko.
Asante sana.